ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena ndani ya kipindi cha tathmini ya ibada za Mfalme Zumaridi. Na siku ya leo tunakwenda kutathmini ibada ya Jumapili ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Katika ibada ya Jumapili ilibeba mambo mbalimbali, lakini moja kati ya kile kilichobebwa na ilikuwa na naweza kusema kwamba kitu kikubwa katika ibada hiyo ni mkono wa kukamilishwa utumishi kwa watumishi wa Mfalme Zumaridi. Mtumishi.
Amina, nakusikia.
Sasa pengine kwenye line, mtazamaji, kwenye line yangu niko naye mtumishi wa Mfalme Zumaridi ambaye ni nabii, atajitambulisha kwa majina yake, alafu tutaelekea upande wa tathmini yetu. Karibu tukufahamu kwa majina.
Amina, ubarikiwe. Kwa majina naitwa Isaac Jackson, mwana wa Mfalme Zumaridi, kitengo cha unabii.
Amina Isaac, unaweza ukasogea mbali na kelele au kama ni TV ukapunguza kidogo sauti.
Ndiyo, ngoja nifanye hivyo.
Punguza sauti yako. Mtazamaji, kwenye laini niko na mtumishi wa Mfalme Zumaridi anaitwa Isaac ambaye ni nabii. Tutakwenda kumsikia, atajitambulisha kwa uzuri majina yake, alafu moja kwa moja tutaelekea kwenye tathmini yetu. Karibu sana mtumishi.
Amina, kama nilivyokwisha kujitambulisha, naitwa Isaac Jackson, nabii wa Mfalme Zumaridi, ambaye niko chini ya mkono wa Mungu wa Zumaridi. Niko
Amina.
pamoja nanyi watazamaji kwa muda huu wa kipindi cha ZumaridiNews TV.
Asante sana. Sasa tunaitazamia ibada ya Jumapili ambayo ilikuwa na imebeba mambo mengi sana, lakini kitu kikubwa ni mkono wa kukamilishwa kwa watumishi wa Mfalme Zumaridi. Pengine wewe kama miongoni mwa watumishi ambao mmepata neema hii ya ukamilisho, unadhani ni kigezo kipi Mfalme Zumaridi amevitumia kwa watumishi wake, ikiwemo na wewe kuwakamilisha watumishi wake?
Amina.
Umeelewa swali mtumishi?
Amina. Amina, nimekuelewa kwamba siku ya Jumapili imefanyika ibada kuu katika kanisa la Mfalme Zumaridi la ukamilisho wa utumishi wetu sisi tulio chini ya mkono wa Zumaridi, uzao wa kwanza.
Ndio.
Kwanza kabisa, Mfalme Zumaridi vigezo alivyovitumia juu yetu sisi uzao wa kwanza kutukamilisha, kutufanya watumishi ndani yetu, ametumia kigezo mojawapo ambacho amepanda karama ndani yetu. Kupitia mafundisho yake Mfalme Zumaridi kuna vitu vya thamani ambavyo amepanda ndani yetu vya kwenda kuitangazia dunia habari njema za ufalme wa Mungu ili dunia nzima iweze kukombolewa. Kwa hivyo sasa imefika wakati na majira ambapo Mfalme Zumaridi anatukusudia kwenda kufikia ule utumishi au kufika kwenye lile kusudi la utumishi ambao ameupanda ndani yetu, na ndivyo sasa imemlazimu yeye Mfalme Zumaridi kukamilisha utumishi ndani yetu kwa kutupa mkono wa Mungu ambao ndani yetu inafanyika kama go ahead ya kutufanya twende katika kazi yake.
Amina mtumishi. Kupitia hayo uliyoyasema, wewe kama mtumishi wa Mfalme Zumaridi ambayo tayari umepata ukamilisho na mkono huo kutoka kwa Mfalme Zumaridi, pengine sasa unaulinda vipi mkono huu usije ukaudondosha?
Ndiyo. Amina, ubarikiwe ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa, mara baada ya kupokea mkono huu wa Mfalme Zumaridi, ninaamini nimepokea kitu kikubwa cha thamani ndani yangu ambacho kama mtumishi, kitu hiki ndio kitakachokwenda kusimamia utumishi wangu ambao unakusudiwa na Mfalme Zumaridi. Hivyo kwa kutambua kwamba nimebeba kitu cha thamani ambacho ni lulu imo ndani yangu, kama nilivyobeba kitu cha thamani, ninapaswa kujilinda kwa utakatifu, kuepuka mambo yasiyofaa, yasiyopendeza mbele za huyu Mungu wa Zumaridi, na kujitenga na ubaya wote, ili nisije nikanajisi kile kitu ambacho Mfalme Zumaridi amekipanda ndani yangu.
Na nini ujumbe wako kwa watumishi wengine?
Ujumbe wangu kwa watumishi ambao tumepata neema hii, kwa sababu hii ni neema ambayo tumekirimiwa na Mfalme Zumaridi, wala hatukutaraji wala kufikiria, ila kwa sababu ni kusudi lake na ni mpango wake yeye Mfalme Zumaridi, imempendeza kutufanya kama alivyotufanya siku ya Jumapili. Hivyo ningeomba kutoa maoni yangu kwa watumishi wote ambao ni uzao wa kwanza ambao tumekamilishwa siku ya Jumapili, kwamba tuendane na majira na nyakati ambapo yeye Mfalme Zumaridi imefikia wakati wa kutukamilisha. Ina maana ametupa uthamani na anatutazamia na anakusudi katikati yetu ya kutukamilisha. Hivyo ningeomba watumishi wote tuutambue ule uthamani ambao tumepewa na Mfalme Zumaridi kwa hiki kipindi tulichonacho, kwa kujitenga na ubaya wa kila aina na kushika sheria na matamko ya Mfalme Zumaridi. Na kitu kingine ni kwamba kama watumishi, kwa kuutambua wakati, tukiutambua wakati tulionao, ina maana tutaishi katika mapenzi ya Mfalme Zumaridi. Amina.
Amina. Nikushukuru sana nabii wa Mfalme Zumaridi na nikutakie wakati mwema.
Amina, mbarikiwe sana studio ZumaridiNews TV wote kwa pamoja, watazamaji na wasikilizaji.
Amina mtumishi.
Amina, ubarikiwe mtumishi.
Amina.
Nashukuru.
Halo.
Atukuzwe Zumaridi mtumishi wa Bwana.
Amina, mtumishi wa Mungu, za uzima mtumishi.
Za uzima zimenifunika. Karibu sana, unaongea na Zumaridi Media hapa.
Amina.
Okay. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tunaendelea na tathmini yetu ya ibada ya Jumapili. Kwenye laini niko na mmoja kati ya watumishi wa Mfalme Zumaridi kutoka jijini Dar es Salaam. Hebu vipi, upo Dar es Salaam ama bado uko Mwanza?
Bado nipo Mwanza, sijarudi Dar es Salaam.
Karibu sana, jitambulishe kwa majina yako.
Amina, naitwa Janet Francis, mtoto wa Mfalme Zumaridi, ni nabii na ni mtumishi wake. Nipo chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Na naishi Dar es Salaam.
Karibu sana Janeti.
Amina.
Ulikuwepo siku ya Jumapili ya tarehe 1 ya mwezi wa 10. Amina.
Amina.
Sasa tunafanya tathmini kuhusiana na ibada hiyo ya siku ya Jumapili.
Amina.
Pengine sasa kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea katika ibada hii ya Jumapili, lakini kubwa zaidi ulikuwa ni mkono wa ukamilisho. Naweza kusema kwamba Mfalme Zumaridi alitoa mkono wa kuwakamilisha watumishi juu ya utumishi wao.
Amina, ni sahihi.
Pengine sasa wewe unadhani ni vigezo vipi ambavyo Mfalme Zumaridi vilimfanya awakamilishe watumishi wake na wewe ukiwemo?
Kwa mtazamo wangu, kwanza nimrudishie sifa na utukufu Mfalme Zumaridi, na pia kwa Jumapili ibada iliyofanyika hakika ilikuwa ni ibada yenye utukufu mkubwa sana, na kigezo kikubwa ambacho Mfalme Zumaridi alichoweza kukitumia, cha kwanza alihitaji kutuweka watumishi wake ambao amekutukusudia kuja kuikomboa dunia kwa habari ya ufalme wa giza ndani ya wanadamu, ili tuweze kujitambua, lakini pia tuweze kusimama imara katika misingi ya utumishi. Kila mmoja aweze kusimamia kwenye nafasi yake kwa habari ya kumtumikia Mungu katika uaminifu na kweli. Hicho ndicho ambacho Baba alichoweza kukitazama kwa upana, na ndio maana kusudi lake haswa kuweza kutupa mkono wa uwezo wa kutukamilisha, kuweza kuwa watumishi ambao anatutegemea kusudi lake lije kutimia katika mataifa kwa habari ya ukombozi wa wanadamu. Mtumishi wa Mungu.
Kupitia mkono huo sasa, wewe kama mtumishi unaulinda vipi mkono huo ama ukamilisho huo?
Ni neema yake Mfalme Zumaridi kuweza kuulinda mkono, kwa sababu mkono nilioweza kuupokea siku ya Jumapili ni neema yake Mwenyezi Mungu Mfalme Zumaridi, na yeye mwenyewe ndiye atakayenipa kibali cha kuweza kuulinda kwa kutokutenda maovu na kuweza kuutunza huo mkono katika uaminifu, kumtumikia Mungu katika uaminifu, kuto kuangalia ya kidunia na kuutunza katika kutokutenda madhambi ambayo ni machukizo mbele ya Mfalme Zumaridi, ili mwisho wa siku ile nguvu ambayo ameikusudia, ambayo aliyoiweka ndani yangu kwa siku ya Jumapili aweze kuiona ndani ya wanadamu ikiwa inatenda kazi kubwa kwa habari ya ukombozi kwa wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wenye uhitaji wa kuona mkono wake Mfalme Zumaridi wenye nguvu ukiwafikia. Hivyo basi inanipasa kuulinda mkono huo kwa kutokutenda maovu, kutokukengeuka na kuulea kwa habari ya kuweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kumtii na kusikiliza sauti yake kwa kile ambacho atakachonielekeza nikiwa chini ya mkono wake Mfalme Zumaridi. Mwisho wa Mungu.
Na nini wito wako kwa watumishi wengine waliopokea mkono?
Wito wangu kwa watumishi wengine ambao wamepokea mkono ni kuwasihi kwamba twende sambamba na Baba Mfalme Zumaridi, tutii tamko pale pindi ambapo anapotuhitaji, lakini pia tuweze kumtii kwa mema ambayo anayoyataka na tuweze kumsikiliza kile anachotuelekeza, na ili tuweze kuulinda ule mkono na kuona kuwa ametubariki, yani ametukirimia kitu cha thamani sana, kitu ambacho wale wengine ambao bado hawajafahamu ukweli wa Mfalme Zumaridi na kuweza kushuka chini ya mkono wake, ni kitu ambacho wao bado hawajakirimiwa kitu kama hicho. Kwa hiyo wakitunze, wauheshimu mkono kwa kutenda mema na kuwa waaminifu mbele ya Mfalme Zumaridi, lakini pia kwa kuulea katika sadaka za ulinzi, kwa sababu sisi watoto wa Mfalme Zumaridi, shetani anatambua hilo kwamba tulichopewa ni kitu gani. Kwa hiyo na yeye pia hatokaa mbali. Kwa hiyo kitakachoweza kutulinda pia na kuweza kututetea kwa habari ya kulea huo mkono, tusiutenge mbali na sadaka za kuweza kumshukuru Mfalme Zumaridi, mtumishi wa Baba.
Nikutakie wakati mwema mtumishi wa Mungu, na asante sana kwa tathmini hiyo.
Amina. Amina, mtumishi wa Mungu, barikiwe.
Amina. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mpaka hapa basi tumekwisha kutathmini juu ya kile walichokisema watumishi wa Mungu kuhusiana na mkono walioupata kutoka kwa baba yao Mfalme Zumaridi. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Abigail Joseph.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.